Bango ni kubwa na watu wake ni wakubwa. This is Like Shine Media and this is how we do. Jana ilikuwa ni kilele cha siku ya wananchi ambapo tuliona Dar es Salaam Young Africans walicheza mchezo pamoja na Zanaco FC ya kutoka Zambia ambapo walipigwa goli 2-1. Shukrani za dhati ziende kwa Heritier Makambo, baada ya miaka 4 amerudi tena Bongo na kuambia mashabiki wa Yanga kwamba hivi ndio tunavyofanyaga. It's your boy Soka the Blessed Kid hapa. Leo unajua na bonge la surprise kwa wananchi. Niko na mwana hapa anamuita Mukoko Tonombe Teacher Master. Mukoko vipi?
Da, fresh bro.
Kama kaa.
Kama kawa kabisa.
Da, mwanangu wewe ni Mukoko Tonombe au ni mfano wa Mukoko Tonombe?
Ah, mimi ni mfano wa Mukoko Tonombe, unaona.
Ushawahi kusikia sehemu umepita ukaambiwa umefananishwa na Mukoko Tonombe?
Sana sana, mara nyingi sana bro, mara nyingi sana.
Ya, unaweza ukanitajia hata wachezaji wawili watatu kutoka Yanga.
Kibwana Shomari.
Mmoja tu.
Anatosha huyo, ana Mukoko Tonombe.
Na Mukoko Tonombe. Unazungumziaje wachezaji wa kigeni hasa wa Kongo wengi kuwepo pale Young Africans?
Ah, ni kitu kizuri kwa sababu tunapata experience kutoka nje, unaona, tunajifunza mengi kutoka kwao kwa sababu si wenyewe tuna kitu kingine na wana kitu kingine, tukichanganya tunapata kitu kizuri. Kwa hiyo yani ni nzuri sana kuwa nao.
Unazungumziaje matokeo ya jana kama ukiwa ni shabiki fans pia ni mwana Yanga?
Kiufupi yale matokeo mimi sijapokea vizuri, amesikitisha kwa kweli. Kama shabiki wa Yanga amesikitisha.
Wao walikuwa wanategemea ushindi, lakini siku zote mpira unakuwa una matokeo matatu: kufungwa, kushinda, kudraw. Na kama jana tunaona bahati haikuwa kwenu, ilikuwa imefungwa. Unamzungumziaje Heritier Makambo?
Kwa kweli jamaa yuko vizuri na jamaa alitunyanyua kwa kiasi fulani kwa sababu yani goli alolifunga lile da aisee, lile kwenye kideo kweli. Yani lazima tumshukuru yule jamaa, yule jamaa ana kipaji sana. Kwa hiyo jamaa ana kipaji. Kiufupi ana kipaji tu.
Tuachane na Yanga, turudi kwenye swali letu la msingi. Tunamzungumzia Mukoko Tonombe. Wanamuita mwenyewe teacher, mwalimu, au sio? Je, ushawahi kuwaza kujutia wewe kufanana na Mukoko Tonombe?
Hapana, sijawahi kabisa, sijawahi.
Okay, una kipi cha kumwambia Mukoko? Labda wewe ndio umekutana na Mukoko sasa hivi, utamwambia nini Mukoko?
Kiukweli nina mambo mengi sana kuzungumza na Mukoko, unaona. Kuhusu mimi ninavyofanana naye, natamani tukutane naye, tupate hata selfie nini tu. Yani tu enjoy story nini, vitu kama hivyo. Alafu kitu kingine, yani natamani kama ingewezekana ni support kwenye mziki wangu nini, kwa sababu mimi ni mwanamuziki na napenda sana mziki. Kwa hiyo yani nitafurahi sana nikikutana naye jamaa.
Okay, ndio ikawa nafasi kwamba wewe ndio sasa hivi Mukoko Tonombe. Una kipi cha kuambia mafanzo wa Yanga?
Yani cha kuambia mafansi wa Yanga kiufupi wategemee kitu kizuri, kwa sababu ile game ya jana ni yani one mistake one goal, lakini ni kwamba ni yani kwamba kikosi kipo vizuri, unaona. Yani kikosi kipo vizuri na hatujutii usajili kwa sababu kikosi kipo vizuri, tuko fresh nini, unaona. Kwa hiyo wategemee vitu vizuri sana kutoka kwa Yanga.
Tunaona maandalizi yenu ya msimu hayakuwa mazuri sana kwa sababu mlitoka Tanzania mkaenda kufanya kambi Morocco. Tumeona mmekaa Morocco ndani ya wiki moja then mkarudi tena Tanzania. Na tunaona ligi inaanza muda sio mrefu na wachezaji wenu kosti 60% ya wachezaji wenu ni wageni. Sasa una imani gani kwamba Yanga itafanya vizuri ndani ya msimu huu?
Kwa sababu Yanga itafanya vizuri kwa sababu zinakutana akili mbili tofauti, wachezaji wa kigeni na hapa Tanzania, unaona. Wale nao wanakuja na mbinu zao na huku wana mbinu zao, unaona. Tukikutana tunatengeneza kitu kikubwa, unaona. Na wana talent tunawaaminia kwa sababu washafanya vitu vikubwa huko walikotoka. Kwa hiyo tutafanya vizuri tu, tunaamini tutafanya vizuri.
Ulianza kuipenda Yanga kabla ya kufanana na Mukoko Tonombe kuja Bongo, au ulikuwa na mapenzi ya Yanga kabla tu kutoka moyoni ulikuwa unaipenda Dar es Salaam Yanga African?
Kabla.
Kwa ni hakika kwamba daima nyuma mbele mwiko.
Ukweli.
Kwa ni daima mbele nyuma mwiko.
Kweli.
Sasa cha kuzungumzia kuhusu msimu huu, tumeona Simba amekuwa ni msimu minne mfululizo amechukua ubingwa. Nyie ni misimu yenu minne mnatafuta ubingwa. Mna kipi sasa cha kuambia mafans wa Yanga, mashabiki wa Yanga, pia wanafamilia wa Yanga wenzako, hasa wewe kama Mukoko Tonombe, teacher, mwalimu?
Wategemee kitu kizuri sana kwa sababu sasa hivi raundi hii hatuwezi kuwaangusha. Raundi hii ni mwendo wa kuchapa tu. Yani mwendo wa kuchapa.
Okay. Una kipi cha kumwambia Mukoko sasa? Unaweza ukamwambia Mukoko hapo.
Yani kitu ambacho nataka nimwambie Mukoko Tonombe, mimi ni mdogo wake, tunafanana, unaona. Napenda sana na nitapenda sana kama tukikutana akinisupport pia kwenye kipaji changu, unaona. Nitapenda sana na nashukuru sana kwa sababu Yule jamaa Mukoko ana kipaji sana. Jamaa ana kipaji.
Okay, ndo kama Mukoko kakusikia atakupataje? Labda unaweza ukataja akaunti zako za mitandao ya kijamii, kama uko Facebook, kama uko namba yako ya simu, uko Instagram au unapatikana vipi ili aweze kukupata?
Unaona, ila kwa Facebook napatikana kwa jina la Madboy, unaona. Lakini kwa Instagram pia Madboy, unaona. Ndo kama hivyo bro.
Wewe unawaambiaje wana Yanga wenzako sasa?
Wategemee kitu kizuri toka kwa Mukoko Tunombe na Yanga kwa ujumla.
E bwana, tumetisha sana na mwamba mwalimu wenyewe wanamuita Mukoko Tunombe aka teacher, au sio? Shukrani za dhati ziende kwa wewe fans wetu ambaye una share, una comment, una subscribe, Like Shine Media, and this is how we do it. Behind the camera is my boy Fajo Bunu wa TZ. Nilikuwa na teacher hapa Mukoko Tunombe. Ngoja twende tukacheze sebene kidogo. Si unajua Koffi Olomide alikuwepo na bado yupo, and this is how we do it.